Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na WOLPER na yeye kaweza kuweka neno baada ya HARMONIZE Konde Boy kuweza kuanika kwamba ana mtoto. Sasa unajua tena WOLPER mwanangu alikuwaga na HARMONIZE takriban sijui mwaka mmoja kabisa au miaka miwili eti inaweza kafika
Wamekaa muda mrefu sana, kama miaka 2 hivi, kwa sababu tulivyopiga kuna kipindi ambapo na 17 tulipiga hesabu tukaona kama vile yani Sala kipindi ipo na HARMONIZE na Wolper, yani HARMONIZE kipindi iko na WOLPER na Sala pia alikuwa naye.
2015 mpaka 2017. Sara pia alikuwa naye
Kwa maana alikuwa nao wote. Huenda kisirisiri, lakini
Kisirisiri. Na sasa hivi tena kipindi upo na Sara alikuwa na mwanamke tena mwingine anapiga tena kwa chini.
alikuwa na mwanamke mwingine anaitwa Nasla, ambaye ndio inasemekana kapata na dina mtoto.
Kumbe jamaa naye ni moto. Huyu jamaa naye ni waya.
Au jamani hatari sana.
Eh?
Huwa anaenda na pia mbili, yani huwa hataki kukaa na pia moja.
Sasa tumeona bwana wakina Nicole ameweza kufunguka, Sara ameweza kufunguka, vile vile WOLPER naye ameweza kufunguka kwa sababu ni ex wake. Na tunafahamu kabisa kwamba madogo madongo hapa na pale walikuwa wanatupiana kuanzia mwanzo.
Lazima yawepo. Kweli.
Na unakumbuka issue ya mtoto HARMONIZE aliweza kutangaza na kusema kwamba WOLPER anayemuita nani sponsor ndo aliyebeba mimba yake.
Ana mimba yangu.
Lakini yeye WOLPER wenda kipindi upo na HARMONIZE alikataa kubeba mimba.
Huenda alikataa kwamba mimi siwezi kuzaa bado na mipango yangu.
Alafu leo HARMONIZE anapata mwanamke mzuri, WOLPER anakuja kumwambia eti sponsor. HARMONIZE anapata mwanamke ambaye anambebea mimba, anakuja kumuita sponsor.
Anambebea mimba alafu namuita wewe kwa jina, unamdharau mke wangu, maana yake unamchukulia si kama nini yani.
Kwa alimind kweli kweli.
Inakuwa sio ushikaji kweli, akawa amemind.
Alimind kweli kweli. Alimind kweli kweli. Sasa WOLPER bwana, baada ya kuona kwamba HARMONIZE katangaza mtoto na Sara akawa amekataa kwamba DNA haimatch na ile ya HARMONIZE, WOLPER akaja akaweka kwanza kajamaa fulani kanako cheka kweli kweli.
Si kanalia kanacheka
Yaani cheka.
yani maana yake si kakaeleweki yani.
Yaani maana yake ni kwamba hapo sifurahi.
Kanapiga 2 in 1, kanacheka mpaka kanalia yani, ni hatari. Furaha kama zote.
Alafu akaja akaandika kwamba jamani nina kibao kata, akacheka.
Huyo ni WOLPER.
Sasa unajuaga vile vibao kata kwamba kama kuna tukio
Wanaenda kusherehekea.
wanaenda kusherehekea vibao kata.
Unakuta kuna madada pale wamevaa madila hatari.
Kwa maana sasa ni kwamba labda huyu WOLPER ameamua kuitisha kibao kata ya kwa sababu ya furaha ambayo alionayo kuona HARMONIZE amezalili,
Alionayo amezalilishwa kama mtoto wake.
kwamba jamani na kibao kata kesho mje starehe za kibao kata, ila sijui nikiiteje hiki kibao kata, nitamuita Gea. Ni jambo langu jamani. Nilikuwa naonaga tu Uswahilini watu wanafanyaga vibao kata, sikugundua utamu wake. Sasa utamu mimi nauona mpaka kwenye nywele, yani nywele zimekuwa ghafla. Karma alizaliwa Uchagani au Juma Lokole, nipostie matangazo, tangazo lolote, nataka mashangingi wote waje kwenye shughuli yangu Juma. Nitakulipa MC wewe bwana, na kojoa mie. Anasema nacheka kwa kulia.
Da.
Kama kale kamwamba. Nacheka MC wewe bwana na kojoa.
Kwa kulia na kujoa.
Nacheka kwa
Nachekwa kulia. Dongo hilo ndugu yangu, unaweza usilielewe, lakini mtu kwenda kusherehekea, kufurahia kitu fulani, huenda ni kwa sababu HARMONIZE anaonekana kaumbuliwa na Sala. Huenda HARMONIZE tu angepost ile post yake ya mtoto, huenda tusingeona kwa WOLPER. Lakini kwa sababu tena mke wake amekuja kumpinga kwa vidhibitisho mara mbili, wamepima hamna kitu. Manake huyu hapo kwa nini asiite kibao kata akaenda kucheza.
Anasema staki hata senti yako. Juma Lokole akaja akamwambia kwamba staki hata senti yako baby, shughuli naisimamia mwenyewe, ila WOLPER unanipaga raha we dada. Basi tu. Kwa sababu kwamba bongo raha kweli kweli ukielewa mambo. Kwamba kwa wale kama umeelewa jambo.
Kama umeelewa jambo, burudani sana.
Sio kama hapo hivi yani watu.
Kuna watu wengine wameacha njia panda hapo hawajaelewa. Kwa hiyo ni bongo, ni burudani sana. Kama kodi inakuwa ni nyepesi sana, chapu umeshaielewa kwamba hapa analengwa nani, nini kinamaanishwa, unakuwa ni raha sana, burudani.
Huyu hapa anasema kwamba bado WOLPER anampenda Konde. Amemisi, anasema kwamba kashamisi kutajwa kwenye majukwaa, ila ndo hivyo basi tena. Acha tajwe dukani kwa Rich Mitindo tu basi.
Kwa maana yake zile show za kwamba nampandisha mke wangu mara moja, WOLPER panda juu, panda juu mpenzi wangu, watu wakuone, wataka Kwa hiyo amemisi. Ndio maana anamfuatilia sana HARMONIZE. Huenda inaweza kuwa hivyo, lakini watu ana mpenzi wake sha move on. Ni hatari.
Huyu hapa sasa kwamba tushawajua ni kiki ya kuzima ngoma ya Diamond, kiki juu ya kiki. Hawana lolote hawa. Kuna maana sasa kwamba unamfuatilia ex wako wakati ana mahusiano yako, wakati una mahusiano yako unatuaminisha mnapendana bado.
Bado anamuelewa.
Sasa kwamba kuna maex wengine wanadharau sana kiasi kwamba unajuta hata kwa nini ulidate naye. Sasa ikimfika kwamba sasa likimfika kubwa unafurahi mno, mwache tu dada wa watu afurahi kwa kweli. Kwamba kuna maex wengine ukidate nao
Unaanza kujuta kwa nini mimi nilikuwa na huyu jamaa.
sasa likimsha mpata kubwa, unasema bwana.
Nikishampata unaamua kufly. Kwa manake hapa HARMONIZE na WOLPER acha fly. Jamani.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba huyu demu anampenda sana huyu jamaa, anavunga tu. Kwa sababu kwamba sana umeona yani hapo karo kanauma. Kwa sababu kwamba yes, umemwona nilichoona, ndio maana kwamba umeona kumbe nilichoona hata mimi, ndio maana huwa anahangaika kinachomkuta ndio maana waga anahangaika kinachomkuta. Kwanza ningekuwa mimi Richi ningempiga chini. Kwa nini anashobokea maex wake? Kwa sababu kwamba hivi ni kweli umeachana na mtu, kwamba hivi ni kweli umeachana na mtu, si rahisi kumfuatilia na kuposti mafumbo kama hivi. Waelewa, wanajua jamaa kwamba jamaa
Anamuumaga sana.
anamuumaga sana roho.
Kwa manake HARMONIZE
Kwamba kama umeachana na mtu huwezi ukaanza kuposti vijembe vijembe kama hivi.
kuwa na posti vijembe. Kwa manake inaonekana huja move on. Kwa hiyo inabidi asimfuatilie, aendelee na mambo yake.
Kwa sababu kwamba bongo kujipa stresi, umekata mwenyewe tamaa, bando lako furaha tu. Kwa sababu kwamba huja move on wewe, kwa sababu kwamba unaumia moyoni, lakini kwa sababu kwamba kuhusu ex wako na Sara mambo yamekuwa mambo. Sasa huko upande upi? Sasa kwamba sasa upo upande upi hapa? Macho yangu kwamba yangu macho tu, awe wake asiwe wake, tunalea mashangazi, tulikuwaga na hamu mno na mtoto.
Kwa manake wengine umeshakubali liolo na liwe kama ni wake au sio wake. Sisi si hatuna shida, tutalea mtoto, sisi mababa wadogo tutalea.
Hatunaga shida mashangazi.
Imradi mtoto aitwe kwa jina lake HARMONIZE.
Hivi hawa manake wanasema kwamba kulea nini mashangazi, tuko tayari kulea, manake ni kumfollow tu eti.
Yaani ya mtoto tayari akishaenda kule wakawa wanamsupport nini, manake ni superstar tayari yule. Sasa hivi ndani ya mwezi hivi unakuta sasa hivi mtoto ameshafikisha 100K. Ana followers kama 100,000 hivi. Kawaida sana. Mababa wadogo tupo tutafollow. Tunapotoka naona mara mbili mbili.
Kwa sababu kwamba tuliza mshono wewe, kumbe wewe na yeye wote matasa, hamna aliyekuwa na maajabu. Sasa unamcheka nini makonde wa watu?
Da. Ni hatari.
Hivyo hapa sasa yeye ana mimba.
Kwamba alisema na mimba ya Lichimtindo.
Sasa mimba anasema eti yeye na wewe hapa yeye na HARMONIZE.
Lakini unakuta ni zile mimba za Insta mwanangu, hata haionekani nini. Labda hadi tu watu waone wanataka ile baby shower, waone baby shower. Sema kweli.
Kwani wewe muamini?
Sasa hadi mimi siwezi nikaamini mimba ya mtu ndugu yangu. Sio unajua sio vizuri kufuatia mimba ya mtu. Inabidi hadi uone ukishaona mtu kajifungua sema kweli dada alikuwa na mimba bana. Lakini siku hizi wanaigiza mabongo movie hawa ndugu yangu, unaweza kushangaa ameweka nani parachichi nini lile tikiti maji hapa, tikiti maji tumboni. Alafu amejifunga na mpira. Unaona tumbo kubwa kumbe sio.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.